Inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Sasa inapepea. Peperusha bendera mbele. Bendera ya amani sasa inapepea.
Ya kwanza ya mwezi wa kwanza mwaka mpya 2025. Tamka kwa jina la Yesu, tamka kwa damu ya Yesu, tamkia mwaka wako, weka mipango yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana liai, mwambie Bwana liai, mwambie Bwana liai. Rabasaka ribakata yandabasa. Bwana zidisha uwezo wako, Bwana zidisha uwepo wako. Watoto wako tunapokuabudu, nguvu zako zitawale, nguvu zako zitawale. Weka moyo wa ibada, weka moyo wa kukupenda, weka moyo wa kukuishi wewe, weka moyo wa kukutafuta wewe, weka moyo wa kukutegemea wewe. Rabasaka orabakata yakasaka mandarabasa yeketerebebebe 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 yekatarabababa yakakasaka yandarabasaka. Nasema kwa jina la Yesu, ushindi ni lazima, ushindi ni lazima. Maadui wajapojipanga wakaitafuta nafsi yako, nasema usiogope, maana Bwana yuko pamoja nawe. Nasema usitikisike, maana Bwana yuko pamoja nawe. Nasema Bwana wa majeshi yuko tayari kukuokoa. Wajapopigana nawe, wajapojipanga, usiogope, usiogope, lazima tushinde, maana Bwana ni Bwana wa ushindi. Nami Yesu anasema hata kama wamepanga mabaya, Bwana hayatazirika, hayatazirika. Wacha neema yako na wema wako Bwana ukasimame. Ribakatarabasa, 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 rabasaka, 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 yakata yandabasa, yakatarabasaka, rabasaka, yamaraba, ribababa. Oh Baba, nauona utukufu wako, naiona neema yako, nakiona kibali chako na nguvu zako Bwana zinazotawala. Wako Mtakatifu unamwachilia Bwana, achilia neema, achilia nguvu, achilia uweza, achilia mamlaka, achilia utukufu wako Baba. Tunakuita ni wewe Bwana uliyewaambia wana wa Israeli, Bwana akawapigania, nanyi mkanyamaza. Leo hamtawaona tena, hamtawaona tena, hamtawaona tena, hamtawaona tena. Fungua kinywa chako, paza sauti mbele za Bwana, naye Yesu ali hai, naye Yesu mwenye nguvu, naye Yesu mwenye mamlaka, anaweza mambo yote. Bwana anasema katikati yao tutapita Bwana, katikati yao tutapenya, tutapenya kwa nguvu zako, kwa neema zako Bwana. Umetukubali, umetukubali, ndiyo maana Bwana, ndiyo maana ukatuvusha, maana Bwana umetukubali, umetukubali. Yesu amekukubali. Usiangalie mateso yako, usiangalie changamoto zako. Yesu amekukubali, amekukubali. Ni yeye yule yule aliyesema katikati yenu nitatembea ndani yako. Habadilishe mtazamo, habadilishe kufikiri. Yeah! Ya. Chakapakaya. Madasaka. Ya. Shakalabasa. Ya makasaka. Robosaka. Ya. Ya. Robosaka. Ya makasaka. Ya makasaka. Ya.
Bwana akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu. Mwanadamu alitengenezwa. Wewe ni mfano wa Bwana. Mapepo yana mamlaka, giza lina mamlaka, wachawi wana mamlaka, nguvu za giza zina mamlaka. Wewe ni mfano wa Bwana, wewe ni mfano wa Yesu, wewe ni mfano wa Yesu, wewe ni mfano wa Yesu. Sema wewe ni mfano wa Bwana, wewe ni mfano wake, wewe ni mfano wake, wewe ni mfano wake. Ya. Wingu la Roho Mtakatifu linasambaratisha kila uwezo na mamlaka zote, yale maneno mabaya waliokunenea vibaya, wanaonena taifa. Nasema kwa jina la Yesu, tunaye Bwana, tunaye Bwana, tunaye Bwana, tunaye Bwana, tunaye jemedari, tunaye kimbilio, tunaye Masia, tunaye Mungu, Mungu mwenye neema, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu aokoaye, yeye ambaye hazuiliwi na kitu chochote. Alipita katikati ya bahari ya Shamu, aligawanya hiyo bahari ya Shamu, wakapita kama nami, wakapita kama nchi kavu. Ni jambo gani linamshinda Mungu? Ni shida gani ulionayo? Nataka nikuhakikishie, nataka nikwambie, chini ya uwezo huu, chini ya uwepo huu, utapita, utapita. Hata kama waliweka vigingi, nasema utapita. Hata kama waliweka vigingi, nasema utapita, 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 utapita. Ribasaka yanda ribasaka rabababa, nasema utapita, utapita, utapita mwanangu, usiogope, jitie moyo. Mungu anamwambia Bartimayo, Yesu anamwambia Bartimayo, jitie moyo, jipe moyo. Wanafunzi wanamwambia jipe moyo, Yesu anakuita, nami nasema jipe moyo kwa matatizo unayopitia. Shuka, Bwana ameshuka ili alisaidie kanisa, ili atusaidie, asafirishe madhabahu yake, aisafirishe, aondoe kila mikosi, aondoe kila laana kwa neema ya Mungu. Usijizuie kusema na Bwana. Hatujaja kutembea, tumekuja kumuona Bwana, tumekuja kumsikia Bwana. Riba baba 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 riba kayanda raba ra ra oriamanda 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 orabasaya yakatakata.
Usikae kimya. Na uona uwezo wa Bwana. Naiona neema.
Biblia inasema itakuwa siku za mwisho, Bwana atawamwagieni roho, mabinti wataona maono, watu watatabiri, watu watatabiri, watu watatabiri. Shusha neema yako, shusha nguvu zako. Hakuna wa kutuzuia. Giza litazuia, wafalme watazuia, mapepo yatazuia, wachawi wa safari watazuia. Ni neema ya Bwana imefunuliwa, ni neema imefunuliwa, ni neema yake Bwana, ni neema yake Bwana, ni neema yake Bwana imefunuliwa, imefunuliwa, imefunuliwa kwa damu ya Yesu. Nami nasema Bwana akufunue, aifunue neema yake, afunue wema wake ulioko mbele yako ambao huwezi ukauona kwa namna ya kawaida. Nami nasema Yesu funua, Jehova funua, funua, funua neema yako ya baba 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 baba. Ria. Sema na Bwana lia. Shakara baba. Shandara baba. Yeah. Yeah. Oria baba baba. Oria baba baba. Habari zako. Daudi Ayubu anasema, na sasa naziona kwa macho. Na sasa naziona kwa macho. Yesu tunaomba tuone. Baba tuone. Rohoni. Kuna watu wanafunguliwa uwezo wa kuona sasa. Kuna watu wanaona vitu sasa. Kuna watu wanafunguliwa macho rohoni. Kuna watu wanamwagiwa roho ya maombi. Kuna watu wanamwagiwa roho ya utumishi. Kuna watu wanamwagiwa karama na vipawa. Karama na vipawa.
Vinamwagwa kwa Bwana, vinamwagwa kwa Bwana, vinamwagwa kwa Bwana. Ya baba baba baba, ya baba baba baba, raba riba baba, riba baba baba, kaya yandarabakaya, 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 rikabaka, rimasaka, ribakata, rimakara, rimasaka, ribakaya. Yeah!
Shakata.
Kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka. Huwezi kuzuia mpango wa Mungu. Wanaojaribu kukuzuia hawajui Mungu uliye naye, hawajui Mungu unayemwabudu. Ndio maana wanacheza na maisha yako, lakini Mungu tuliye naye, yeye anaitwa ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, naye yuko tayari kufanya vita kinyume na mtu yule anayekufanyia vita, kinyume na yule
anayekupinga. Shakara baba baba.
Yeah! Yeah! Yeah!
Ah. Ah. Turembwa.
Karabasa ripakatapa ribakataya. Wakati naendelea kuomba, nasikia sauti ya Bwana inaniambia kuna mtu hapa ana uvimbe, una uvimbe mwanamke tumboni. Nasema hata kama usipotokea, shika uvimbe wako unayeyuka sasa. Bwana ananiambia anayeyusha huo uvimbe huo. Namuona mtu mmoja na uvimbe hapa, unatoweka sasa hivi, unayeyuka uvimbe, unayeyuka. Unasikia neno la Bwana, uvimbe rabashakabosa rebo power, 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 Holy Ghost fire, moto, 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 moto. Uvimbe unayeyuka, uvimbe unayeyuka sasa hivi, sio kesho, sasa hivi sio baadaye. Unapona uvimbe, unapona uvimbe, unapona uvimbe, unapona uvimbe, unapona uvimbe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uvimbe unanyauka, uvimbe unatoweka, uvimbe unatoweka, uvimbe unatoweka. Toka!
Shakata parabas. Yanda rabakaria, rabasandabo. Yanda rabakoria. Ribakaira.
Ribarosa. Yesu.
Thank you. Sante. Sante. Sante Bwana kwa ajili ya kutuhudumia kusanyiko lako. Kwa uwezo wa kibinadamu,
bali uwe na uwezo wa nguvu yako, liwe na uwezo wa neema yako, liwe na uwezo wa mamlaka yako, liwe na uwezo
wa uponyaji. Mr. Robert, much forward please. Rabakata ramasa. Shanda rabakorimasa. Rima sakarabakorima. Ora masanda. Rima sakarabasha.
Thank you, Lord.
Rimo sakataraba.
Thank you, Jesus.
Rimo kosiaraba.
Thank you, Lord.
Rima takarabos.
We bless your name, Lord.
Rimo kosiabaka.
Hallelujah.
Rama shantaraba.
We worship your name.
Rimeketerebosa.
Thank you for your presence.
Karabasha. Unaweza ukaketi sasa.
Thank you, Jesus.
Keti kwenye uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Keti kwenye uwepo wa Mungu.
You can sit in the presence of the Lord.
Chukua kiti chako kwa jina la Yesu.
Have your seat in Jesus' name.
Chukua kiti chako kae.
Have your seat and sit down.
Nataka tusikilize neno la Bwana ambalo Mungu amelipanga siku ya leo ili likutoe kwenye shida,
We want to hear the word of God the Lord has prepared today so it can move you from the and can teach you, it can lift you up, and heal you.
ili likufundishe, ili likuinue, ili likuponye. Neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana.
The word of God. The word of God. The word of God. The word of God.
Inua mikono yako juu.
Lift your hand up.
Baba, asante Mfalme kwa ajili ya neema yako na kushukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako.
Father, we thank you for the grace. We thank you so much because of the children.
Ninawabariki, ninaomba neno hili likawe ni baraka, likawe ni ushindi, likawe na kibali, likafanye kitu kwenye Jumapili ya kwanza ya mwezi wa kwanza ya mwaka mpya.
I bless them. I bless them. And this word could be a great blessing and a blessing. So can do something in this Sunday of the first January of the new year.
Yesu, ninaomba ukasaidia watoto wako
Jesus, we pray you can help your children.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nisikie mtu anasema amen.
Let's say amen. Hallelujah.
Nisikie Tena mtu anasema amen.
Can you say amen?
Praise, mnaweza mkaenda kuketi.
Praise, can sit down.
Chukua viti vyenu mkae kabisa.
Have your seat.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Mr. Robert, you can stand up please.
Oh, sure.
And then I want to see you nearby. Yes. Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Yesu ametupa neema.
Jesus has given us a grace.
Mtu mwingine anaweza akajiuliza kwa nini wanatumia Kiingereza na Kiswahili?
Maybe you can ask why do you use English and Swahili?
Kwa sababu wanaotufuatilia pia kuna ambao hawajui Kiswahili.
Because there's a lot of people following us who doesn't know Swahili.
Tunafanya hapa ibada lakini walioko mpaka Ujerumani wanatufuatilia.
We do this service where there's some people in Germany, they are following us.
Jana nikasikia Mungu ananipa mzigo wa kutafuta vifaa vizuri vya kuwa tuweke kama zile TV ambazo siku ile mchungaji alikuja akafunga na vifaa vya kurusha live,
Yesterday I was meditating and I found out that we need to find a lot of speakers we can really glorify the voice ahead of us,
ili tuwe tunaenda live.
so we can go live.
Wakati hapa tunasherehekea uwepo wa Mungu
When we celebrate the glorification of God, they can celebrate with us.
na walioko mbali wanasherehekea pamoja nasi. Kwa sababu mama mmoja alinipigia simu kutoka Ujerumani jana.
Because one woman from Germany called me.
Alikuwa na shida zake na matatizo yake, ila kwa sababu amenifuatilia akasema naamini kupitia wewe naweza kupona.
And she said a lot of problems. And because I just believe that through him, she can be healed.
Akaniambia Ujerumani nilipo sijapata kanisa la kuabudu, kwa sababu unaambiwa kule Ujerumani watu wanamwabudu shetani mchana kweupe,
And she said in German, I have never found a church to worship. Because in Germany, a lot of people, they just worship the devil.
watu wanaabudu bila kuogopa.
They don't even fear.
Sisi bado tuna neema wa Tanzania, bado tuna hofu ya Mungu.
But we are Tanzanians, we have a grace to worship. We still have a fear of God.
Sasa akasema anashindwa kwenda kanisani,
And they said she cannot go to church.
ila akasema mchungaji, napenda ningekuwa nakufuatilia live.
But I wish I can follow you live.
Na mimi nikamwambia unavyoona na rekodi, situmii kamera, natumia tu simu.
And I said, as you see me recording, I don't even use a camera, I just use my phone.
Nikasikia ndani yangu Mungu ananiambia hivi, lazima mwaka huu kabla ya mwaka kuisha hivyo vifaa tu tumevipata, kwa sababu kanisa si la mahali hapa tu, kanisa ni jambo pana.
And God said to me that this year, before this year ends, all those instruments will have them. Because the church is not just here, it's everywhere.
Ukiona mnafuatiliwa mpaka watu wa mbali, maana yake sisi ni watu tunaokwenda mbali.
If you see a lot of people following you, that means we are going far.
Nisikie amina kama unanielewa.
Can you say amen if you hear me?
Unaweza usielewe leo, lakini yatunza haya maneno, ipo siku utayakumbuka.
You cannot understand today, but just keep these words. One day, so we need a good live instruments.
Tuwe na vifaa vya live. Vitatoka wapi? Vitatoka wapi?
Where we get them from?
Mtaji wangu ni maombi.
Our capital is a prayer.
Naomba usiku kucha Mungu afanye kitu.
I pray every night God can do something.
Wewe ukiwa umelala, mimi naomba tu kanisani.
When you sleep, I pray in church.
Naomba Bwana aliye hai akafanye jambo, kwa sababu ni mwaka wa maajabu.
I pray that the Lord can do something.
Nisikie amina tena.
Can you say amen?
Ijumaa tulianza somo fulani.
On Friday, we started a lesson.
Ili somo tulikuwa tunajifunza kwa habari ya ndoto.
This lesson we had last Friday was about dream.
Tukaangalia kwamba ndoto ni njia ya Mungu kuzungumza na watu.
And then we checked that the dream is the way that God speaks to people.
Na tulipata neema kwa sababu tulikuwa kwenye utangulizi, tukapata neema ya kuwasikiliza watu wawili watatu ndoto walizoota na wasielewe, na Mungu akanipa hiyo neema nikaweza kuwatafsiria.
And it's because it was the beginning, we had 2 or 3 people who came and testified about their dreams, and we heard them.
Lakini wakati nataka niendelee na hili somo leo,
But when I want to continue this lesson today,
usiku saa 8:30 wakati nilikuwa ofisini naomba,
tonight at 2 a.m.,
Mungu akanigusia jambo. Kabla ya kuendelea na hilo somo lazima niwafundishe kitu ili usielewe ndoto, lazima uelewe kitu fulani.
and God said, I have to teach you something so you can understand about the dream.
Bwana akaniambia nikufundishe, andika ujumbe huu, ufahamu ulimwengu wa roho ili ufanikiwe.
And God told him to teach you about knowing the spirit of the world so you can be successful.
Uelewe ulimwengu wa roho ili ufanikiwe.
That you can understand the spiritual of the world so you can be successful.
Ulimwengu wa roho. Watu wengi wanasema ulimwengu wa roho.
The spirit realm.
Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa namna gani?
What is the spirit realm?
Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana, lakini ni ulimwengu halisi
The spirit realm cannot be seen, but you can really see it.
ambapo shughuli zote unazozijua duniani na kule zinafanyika.
It's a real world where every activity in the world can be done.
Chochote unachokiona kwenye
Realm.
Kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho.
It has started from there.
Na ndio maana Bwana akaniambia kabla ya kufundisha ndoto lazima kwanza uwe na ufahamu wa ulimwengu wa roho.
And that's why God said before you teach this, you have to know the spiritual world.
Kwa sababu watu wengi hapa mnaota, wakati mwingine unadhani ni ndoto tu, kumbe ni ujumbe ambao Mungu amekupa.
Because a lot of people here they dream. And sometimes just think it's a dream. But it's a message that God is talking to you.
Kumbe Mungu anazungumza na wewe.
God is talking to you.
Na hiyo ndio njia rahisi sana Mungu anayoitumia kwa watu wote.
This is a very simple way that God uses.
Uwe unajua neno au hujui neno, lakini Mungu anaitumia hii njia.
Whether you know the word or you don't know. But God used this way every day.
Lakini kwa sababu ya kutokufahamu, unakuta watu wanapewa ujumbe na Mungu na wanaupuuza au wanakaa nao, hawachukui hatua.
But because we don't understand that God gives a message and you don't even care. And you keep it. You don't take any action.
Lakini Mungu anasema, Mungu sio bubu.
But God is saying, God is not, He loves us.
Mungu wetu anatupenda na anasema hatakuja kufanya jambo bila kuwafunulia watumishi wake.
And He will never do anything without telling His servants.
Watumishi wake ni mimi na wewe.
His servant is you and me.
Ukishaokolewa wewe ni mtumwa wa Bwana.
When you are saved, you are the servant of God.
Ukishaokoka wewe ni mtumishi wa Mungu.
When you are saved, you are servant of God.
Kwa hiyo kabla ya jambo lolote kutokea, Bwana huwaga anaonyesha kwenye ulimwengu wa roho.
Before anything happens, God will show you in the spiritual realm.
Na ni kiu yangu 2025 kila mtu anayehudhuria madhabahu hii apate kuona mambo makubwa kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
And it's my desire 2025 that everybody who comes to this altar, that you can see a lot of things in the spiritual realm.
Ukiwa unatembea rohoni na unaona rohoni, si rahisi kuiacha imani, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaokuongoza.
If you're walking spirit and you see spiritually, it is not easy to live the faith because in the spiritual realm you are being directed.
Unapoona mtu kwenye ulimwengu wa mwili, huyu mtu anaongozwa na kitu kinaitwa ulimwengu wa roho.
When you see somebody's physical realm, that person is being led by the spiritual world.
Roho ina nguvu ya kumuongoza mtu.
The spirit has a power to lead a person.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie mwenzako ulimwengu wa roho.
Tell your friends the spiritual world.
Mwambie ulimwengu wa roho.
In the spiritual realm, there's a lot of things that you know.
Kuna kila kitu unachokijua. Mafanikio yako yapo kwenye ulimwengu wa roho.
Any success, they are in spiritual world.
Mume wako unayemtaka yupo kwenye ulimwengu wa roho.
Your husband that you desire is in spiritual world.
Yupo kwenye ulimwengu wa roho.
Is a spiritual world.
Watoto nao watafuta wapo kwenye ulimwengu wa roho.
The children you want, they are also spiritual world.
Uzima, uponyaji unaotaka upo kwenye ulimwengu wa roho.
The healing that you need is in spiritual world.
Sasa ili hicho kitu kitoe huko rohoni kusikoonekana, ili ukitoe kusikoonekana, lazima uwe unaelewa haya mambo, lazima uwe unajua haya mambo.
In order that thing to happen, in order to make it happen, you must understand all these things. You must know all these things.
Na ndio maana Yesu alisema, mtakapoomba aminini kwamba yamekuwa ya kwenu, kwa sababu Yesu alipo mbinguni alishaachilia kila kitu.
That's why Jesus said, whenever you pray, just believe it is yours. Because whenever Jesus is in heaven, He has already released everything.
Baada ya kumshinda shetani, akachukua funguo za uzima na mauti, akatukabidhi, akasema mtakachofunga duniani kitakuwa kimefungwa na mbinguni, na mtakachokifungua mbinguni kitakuwa kimefunguliwa na duniani.
When he overcome the devil, he took all the keys and he gave it to you. And he said, whatever you close on earth, it will close in heaven. And whatever you open on earth in heaven, whatever you open on earth.
Maana yake ni nini?
This to meaning is, there must be someone who is the spiritual world.
Lazima uwepo mtu anayeelewa ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Unapoona mtu anatokewa na matatizo,
When you see someone with the problems,
yale matatizo hayajatokea tu ghafla.
they don't just happen all of a sudden.
Lile tatizo lilitengenezwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho.
The problem was made from the spiritual world.
Shetani ana uwezo wa kukaa na wajumbe wake wakatengeneza ajenda, wakajadili hata siku ya kutekeleza huo uovu.
The devil can sit with the cabinet and they discuss on how to make evil things.
Lakini kwa sababu hatuuelewi ulimwengu wa roho, unakuta unayaona maono kabisa, lakini uelewi kama ni sauti ya Bwana.
But because we don't know the spiritual world, you see the vision, but you can't see that the Lord is talking to you.
Na unapoona Mungu amekutahadharisha kwa kukuonyesha kitu, maana yake Mungu anakupenda na hataki uingie kwenye matatizo.
And when God is talking to you, that means God loves you. And He doesn't want you to be in trouble.
Ila jukumu la kutokuingia kwenye matatizo linabaki kwako wewe.
But the issue of not going to that is upon you.
Aidha uchukue hatua ili usiingie kwenye shida, au uingie kwenye shida.
Either you take a step so you cannot be in trouble, or you can be in trouble.
Usipochukua hatua, lazima utaingia kwenye shida.
If you don't take a step, you'll be in trouble.
Kwa hiyo unapoona jambo linatokea kwenye ulimwengu wa mwili, mtu anaaibika, mtu anapata ajali, mtu anaparalyze ghafla, jua kwamba huo ni mpango ulipangwa.
So whenever you see something happen in a physical world, somebody is being shamed. You get an accident. Somebody is paralyzed. It's a plan.
Lakini kwa nini anawakuta?
But why it happens?
Kwa sababu huyu mtu hakuwa na taarifa yoyote kwenye ulimwengu wa roho.
Because this person didn't have any information.
Lakini nakuombea kwa Bwana aliye hai, kuanzia sasa uelewe ulimwengu wa roho, ili maadui watakachokipanga kwenye ulimwengu wa roho na wewe unakitengua kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu.
But I pray to the Lord that from today we need to understand. So whatever the devil can plant, that you can really overcome it.
Wakisubiri mabaya kupate, watakuona unaishi na kuendelea mbele kwa jina la Yesu.
When they wait anything bad, they can see you living in Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kushangaa
Mtu anakuangalia tu, anakushangaa mpaka leo upo.
You may wonder people are looking at you. They look at you like you're still alive.
Kumbe kuna jambo alikwisha liandaa kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwa sababu wewe pia ni mtu wa kuishi kwenye ulimwengu wa roho, umekwisha lishughulikia ili lisitokee.
There's something he already prepared for you. Because you live in a spiritual world, you already know what is going to happen.
Wana wa Mungu, nataka mnisikilize.
I need you to listen.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 4, Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, ila hatufanyi vita kwa namna ya mwili,
In 2 Corinthians chapter 10, verse 3 up to 4, the Bible says, although we go through physical, but we don't overcome the evil through spiritual, because our weapons are very strong in God, even to overturn I know we are in the physical world, but we don't fight in the spiritual world.
maana silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuweza kuangusha ngome. Ni kweli tuko mwilini, lakini hatupigani kwa jinsi ya mwili, hatushughulikii mambo kwa jinsi ya mwili.
We don't fight in the spiritual world.
Kwa nini watu wengi waliookoka wanashindwa?
Why a lot of people they overcome?
Kwa nini watu wengi waliokoka wanakwama?
Why so many people they fail?
Ni kwa sababu wanashughulikia mambo kimwili.
It's because they go in the physical world.
Wasielewe kwamba vita walionayo ni ya ulimwengu wa roho.
They don't know that you have to go through spiritual.
Wasielewe kwamba wanaopigana nao wako kwenye ulimwengu wa roho.
They don't understand that who are you fighting is the spiritual.
Wasijue kwamba mabaya yamepangwa kwenye ulimwengu wa roho.
They don't know that what they are planning is the spiritual world.
Unakuta unatokewa na tatizo, unaanza kulaumu mtu, kumbe wewe ulitakiwa uingie kwenye ulimwengu wa roho.
You see the problem happen. You're supposed to go in the spiritual world.
Maana Paulo anasema japokuwa tunaenenda kwenye mwili, japokuwa tunaishi kwenye mwili, tunalala na mwili huu, tunatembea na mwili huu, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Because Peter said, although we go spiritually, although we live in the physical world, although we have this body, we walk with our bodies, but we don't really do things with the bodies.
Mtu aliyeokoka amempokea Kristo Yesu, sio kiumbe cha kawaida.
The person who has received Jesus is not a normal person.
Na wewe kama umempa Yesu maisha, sio wa kawaida.
And if you give life to Jesus, you're not a normal person.
Wewe ni tishio kwa mapepo, wewe ni tishio kwa wachawi, wewe ni tishio kwa waganga.
You are a very dangerous person. You are dangerous person. You are dangerous.
Unaweza usielewe leo, lakini mimi ninajua ya kwamba kila aliyempa Yesu maisha anazo nguvu za kuangusha ngome, ngome za washirikina, ngome za wachawi, ngome za waganga wa kienyeji.
You cannot understand today. But I know whoever has given life to Jesus, you have a power to overcome the power of those witches. Of those witches.
Kama umembeba Yesu, jiamini kuanzia leo, una uwezo wa kuangusha ngome zilizokaa kwenye familia yako.
If you have Jesus, just believe yourself that you overcome all those powers.
Una uwezo wa kuangusha ngome zilizofunga ukoo wako.
You can overcome the power of the clan.
Una uwezo wa kuangusha ngome zilizofunga mume wako.
You can overcome all the power of your husband.
Una uwezo wa kuangusha ngome zilizokamata biashara zako.
You can overcome everything in the business.
Nasema kwa jina la Yesu, usienende katika mwili, fanya vita kwa jinsi ya roho, utauona ushindi kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus. Don't go in physical. In spirit. And you will see the power in Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maana Waefeso wanasema,
And that's when Ephesians says 6:12.
Efeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi
Because the strongest of the power that we have, it is not upon the flesh and body.
si juu ya damu na nyama. Nataka nikufundishe nini?
I want you to teach you something.
Kuna watu unaota unapigana na mtu.
There's some people, you can dream fighting somebody.
Kuna kipindi fulani nilikuwa nakaa sehemu moja Temeke kule miaka kama 12, 13 imepita.
12 years ago, I used to live in Temeke.
Nilimuona mama mmoja alikuwa mpangaji mwenzetu.
I saw one woman.
Nimeokoka, nampenda Yesu na ninaomba sana.
I was saved and I was a prayer person.
Wakati nimelala nikamwona kwenye ulimwengu wa roho.
When I was sleeping, I saw her in the spiritual world.
Nilikuwa nalala na rafiki yangu mmoja anaitwa Obadia.
I was with my friend over there.
Yule mama anakuja kutukalia kichwani.
And that woman was coming and sitting in our heads.
Nikamwambia kwa jina la Yesu, na kuvunja kiuno chako kuanzia sasa, hautasimama wala kutembea.
And I told her, in Jesus' name, I break you in Jesus' name. You will never walk again.
Nikampiga teke, alafu nikaamka usingizini.
And I crushed her. And I woke her up.
Asubuhi yule mama akawa kwenye hali ya kuumwa sana, akawa anaumwa sana mpaka akasema hii nyumba imenishinda.
And when I woke up, that woman was really sick. She was very sick. And she said, I can't stay here.
Usiku saa 7 akachukua gari akahama.
In the night, she moved.
Ile haikuwa ndoto, ilikuwa ni vita halisi.
It was not a dream. It was a real world.
Nami nakuombea kwa jina la Yesu, utakayemuona unapigana naye, jua huyo yupo kinyume na wewe.
And I pray in Jesus' name. Whatever you see fighting, just know it's against you.
Utakayeona unapigana naye, jua huyo ni adui yako, na usimuonee huruma kwa jina la Yesu.
Whatever you see fighting with you, just know it's your enemy. And don't have mercy on her.
Mshughulikia kwenye ulimwengu wa roho.
Fight in the spiritual world.
Ukimshughulikia kwenye ulimwengu wa roho, hata kuweza kwenye.
When you see fight the spiritual world, come you.
Ukishaona umempiga kwenye ulimwengu wa roho, hata usihangaike naye.
If you fight in the spiritual world, don't even care.
Huyo hana ushindi juu yako, huyo umemaliza kabisa.
You never overcome you. You have completed the war.
Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu.
Say amen. People you dream fighting.
Unaona kabisa mtu anakukaba, lakini mwisho wa siku unamshinda.
And you see somebody's coming in and fight with you and you overcome it.
Hiyo ndio vita ambayo inaitwa vita ya ulimwengu wa roho.
This is the war that we call the spiritual world war.
Mungu anakuwa anakueleza kinachoendelea,
God is telling you what is going on.
ila sasa akikushinda kwenye ulimwengu wa roho,
When she overcomes You, the spiritual world,
Ndio unashangaa kwenye ulimwengu wa mwili ukimuona unamuogopa,
and that's why when you see her in the physical world, then you get scared.
lakini ukimshinda kwenye ulimwengu wa roho ukampiga,
But if you overcome in the spiritual world and the fight,
ukikutana naye anapisha njia, kwa sababu wewe ni mshindi kwake.
when you meet her or him, because you overcome against him, receive the power in Jesus' name.
Pokea nguvu ya kiroho ya kushinda kwa jina la Yesu. Unaona mtu anakukaba kwenye ulimwengu wa roho, lakini ghafla unashangaa umepata nguvu, umembamiza.
You see someone is coming to you in the spiritual world, and then all of a sudden you cratch him.
Hiyo ni ushindi kwenye ulimwengu wa roho.
Is overcoming the spiritual world.
Ulimwengu wa roho ni halisi, na Mungu anaweza akatumia vitu unavyovielewa.
The spiritual world is real. And God can use anything that you understand.
Ngoja nikwambie kitu, siku moja nimeona kama siku 12 zimepita, nikaona nilikuwa nimelala nyumbani, nikaona nacheza mpira sana,
Let me tell you something. Let me tell you something. About 12 days ago, I was sleeping at home. And I was playing soccer.
lakini wakati nacheza mpira, ni kweli mimi nilikuwa nacheza mpira sana.
And when I was playing, and it's true, I was playing before.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand.
Rafiki yangu, nilikuwa nacheza mpira,
I used to play soccer before.
si mchezo.
Really prayer.
Nilikuwa nacheza sana.
I used to play a lot.
Hata niliosoma nao shule walidhani nitakuwa mchezaji mkubwa.
Maybe they thought I would be a big player later on.
Sasa nikaona uwanja fulani zamani kwa bibi yangu.
And I saw a ground later on.
Ulikuwa ni uwanja wa shule ya msingi.
It was belonged to the school.
Nikiwa nacheza mpira,
When I was playing a soccer,
lakini beki akiwa ni Angel. Angel yuko wapi? Njoo hapa Angel. Angel. Angel ametoka. Angel wewe njoo. Njoo. Nataka nikufundishe kitu.
I want to teach you something.
Mungu alichoniambia. Panda hapa. Beki akiwa ni Angel,
This was the back.
mimi nikiwa ni kiungo. Si unajua kazi ya kiungo?
And this was the midfielder.
Oh, wangapi mnafuatilia mpira?
How many follow game like a soccer game?
Nakufundisha ulimwengu wa roho.
I want to teach you in the spiritual world.
Mimi nikiwa ni kiungo, lakini ni kiungo mshambuliaji,
I was a midfielder. I was a midfielder.
na sijawahi kucheza hiyo namba.
I never played that number before.
Mimi nilikuwa nacheza namba 11, 10, 7, namba 2, namba 3, kipa hivyo, namba 5, namba 4, lakini sijawahi kucheza kiungo mshambuliaji namba 8.
I played number 7, 7, 2, a goalkeeper. I never became a midfielder when I was playing.
Sasa nikaona kila wakitaka kutufunga
So whenever I was the one to play,
Angel anatoa mipira,
Angel was trying to help and kick them out.
lakini nikaona kwenye ulimwengu wa roho mshambuliaji ni Elina.
And I saw the spiritual world.
Elina yuko wapi? Njoo. Yaani ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana.
Elena was the one who was really a fighter against the soccer.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Nikigawia mpira pasi ndefu anakimbia, lakini akitaka kufunga anapiga nje, unapita nje kidogo.
When I was handing a ball to her, she was running so fast and then kicked it away.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Nilipoamka nikaanza kutafakari, Mungu hii nini?
So I was thinking, what is this God?
Kwa kawaida Mungu ana uwezo wa kutumia kitu ambacho una uzoefu nacho.
Sometimes God uses something that you are used to.
Mungu anaweza akatumia kazi yako anayoifanya kukuonyesha jambo kwenye ulimwengu wa roho.
God can use the works that you do.
Lakini kama uelewi, unashangaa tu, unachukulia kama jambo la kawaida.
But if you don't understand, then you can just take something normal.
Nikaanza kuuliza Mungu ina maana gani?
And I was asking God, what is this?
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Ukiwaangalia hawa miili yao ni midogo, sio?
If you see them, they have just small, simple, simple body.
Ni watoto wadogo.
They're very young.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu anaonyesha kwamba wanazo nguvu za kuweza kukabiliana na nguvu za giza.
But in spirit, they can fight against the devil.
Lakini wakikaa vizuri na Mungu wanazo nguvu za kuweza kuisukuma huduma na kuzuia mashambulizi ya adui asiweze kushambulia kanisa.
If they stay with God strongly, they can fight against the church.
Ndiyo tafsiri ya beki,
And this is the meaning.
lakini ndiyo tafsiri ya huyu aliyekuwa anashambulia. Japokuwa huyu bado kidogo, yani hajaiva vizuri, ni mshambuliaji mzuri, maana yake ana utumishi wa Mungu ndani yake mzuri, lakini anahitaji kufundishwa, na kishafundishwa tutamfunga shetani magoli kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen. She needs to be taught in how to fight against the church.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Nikaamka nikatafakari.
And I woke up and thought,
Sasa nilichotaka niseme ni nini?
what I wanted to say is,
Mungu ana uwezo wa kutumia kitu ambacho una uzoefu nacho
God can use anything that you are used to it
kuleta ujumbe juu ya maisha yako.
to bring a message in your life.
Mimi nilipowaona na sijawahi kuambia, nikaanza kuwaza, nikaanza kuombea, nikasema kumbe Mungu hawa watoto wana mbegu zao. Ngoja nikwambie, Mungu ili amtumie mtu aangalii umri wala aangalii kimo, anaangalia kusudi aliloliweka ndani yake. Sema amina.
In order God to do something, He doesn't Look who you are.
Na ndio maana mimi ni kijana mdogo, lakini niko hapa, niko na watu wazima wenye uwezo wa kunizaa. Kwa nini? Mungu angalii umri, Mungu analitimiza kusudi lake. Nami nakuombea kwa jina la Yesu, kusudi lako litimie kwa damu ya Yesu. Kusudi la Bwana litimie juu ya maisha yako. Ungali mdogo, ungali mnyonge, kusudi la Bwana litimie. Sema amina kwa jina la Yesu.
Let the purpose of God fulfill in Jesus' name.
Nenda mkae.
Go and sit.
Kwa hiyo nikaona hizi ni mbegu za kimungu
So these are the seed of the God.
zipo ndani ya kanisa.
They're inside the church.
Ni wadogo kiumri,
They're very also their body are still small, but they have power.
lakini wana nguvu.
Wana nguvu.
They have power.
Yesu akupe nguvu.
May God give you power.
Usishindane na mtu kimwili, hata kama anakusengenya na kusema maneno.
You cannot fight everybody physically. Even if they say a lot about you, just go spiritually and talk to God.
Wewe ingia chumba cha siri kwenye ulimwengu wa roho, ongea na Mungu aliye hai, atayaona matokeo.
And speak to God Himself. You will see the result.
Usipambane naye kwa maneno, wala usirudishe maneno.
Don't just talk. Don't even reply.
Pambana naye kwenye maombi kwa jina la Yesu.
Just go in prayer in Jesus' name.
Wangapi mnanielewa?
How many understands?
Wangapi mnanielewa?
How many understands?
Muda wangu nitoshe sana, lakini ningetaka nikwambie kitu ambacho nimeona leo usiku.
My time is very limited. But I want to tell you something. Something I saw last night.
Ulimwengu wa roho ni halisi.
The spiritual world is real.
Nimetoka hapa nikafika nyumbani kama saa 10 hivi na nusu.
I went home around 4.
Nimelala kidogo,
When I was sleeping,
Nikaletewa TV.
the TV came to my screen.
TV kubwa sijawahi ona duniani.
It was a very big TV that I saw.
Inaweza kazidi hata kama ni uwanja mzima.
It was like a playground.
halafu naona kila mtu, sio wote, lakini asilimia 90 nimewaona huko.
And I saw a lot of people, but 90% I saw them here.
Mko busy.
You guys were busy.
Kila mtu Mungu, mko mtu anajua, unamuona wewe? Huyu 1 2 3.
I said, you see this? 1, 2, 3.
Nasema na huyu unamfahamu?
And this one.
Ah, huyu ni Beatrice. Ah, okay.
This is Beatrice.
Huyu 1 2 3. Huyu nani? Spora. Ah, huyu 1 2 3. Huyu ni mtumishi. Hapo Mungu ananiambia, unamuona huyu ni mtumishi mzuri, lakini huyu shida yake ana kiburi.
And God was telling him, this is good servant, but he is not okay.
Bwana asifiwe. Pia anasema, unamuona huyu mtumishi mzuri, lakini anakwazika haraka.
You see, this is also a servant of God, but he has a problem as well.
Unamuona huyu ni mzuri sana, lakini uswahili umezidi ndani yake.
You see, this one is good.
Nikisema uswahili unanielewa? Ni mtu asiyepitwa.
It's someone who does not keep quiet.
Watu wanafanya kipaimara upo.
Anything happens, you are there.
Watu wanapiga vigodoro upo.
Whatever they do, you are there.
Uswahili huo. Watu wanafanya birthday upo. Watu wana, yani kila shughuli, wewe ni mtu wa shughuli.
That anything that happens, you are there.
Ukishakuwa mtu wa shughuli, Yesu umemwacha kitonga, my friend.
If you are like that, then you don't belong to Jesus.
Kila shughuli upo.
Anything you participate.
Najua huyu ni mzuri ila siwezi kuwekeza ndani yake kwa sababu ana uswahili.
This is good, but he is a mission town.
Mwingine namuona upande huu, sitosema ni nani, ila nitamuita nitamwambia.
Another person. And I saw the other side. I cannot tell you.
Yeye peke yake. Ila Mungu akaniambia huyu jamaa ni mtu mkubwa sana,
And he said, this person is a very big person, but he doesn't give.
Ila ni mchoyo.
Ujue Mungu ana uwezo wa kuonyesha kila kitu. Yaani Mungu, Biblia inasema Mungu anayajua mpaka anayapima mpaka mawazo yaliyoko ndani.
You know, God can measure even your thinking capacity.
Nikamwona jamaa ni mtu mzuri, lakini Mungu anasema unamwona jamaa huyu
And he said, you see this person is a good person, but he doesn't give.
mchoyo. Sasa sijajua uchoyo, nimetafasiri nikapata tafsiri ya uchoyo.
I translate.
Ni uchoyo huyo huo huo. Inawezekana ni sio na nyumbani ni mchoyo sijui. Ila ni mchoyo kwa Mungu.
It's very strange.
Unga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Yaani mpaka ile nilivyoamka nikasema Mungu, naitamani ile TV ingekaa kanisani pale wakajiona.
I was like, I wish this TV could be in church so they can see themselves.
Kila mtu akajiona.
Everybody can see.
Lakini nikamwona binti mmoja
I saw one lady, and even today she's here.
na leo yupo. Unajua ninapozungumza hivi kila mtu ana uju, yaani anasikia kabisa papu hili la kwangu. Ukisikia papu hili la kwako unalichukua na unalifanyia kazi.
You know what I'm saying? Everybody translates. You can work on it.
Mungu akasema unamuona?
And he said, you see this?
Ananipenda.
She loves me,
Lakini anapenda pesa.
but she loves money.
Na mwanaume akitoa hela hawezi kukataa.
And if a guy give money, she never say no.
Akiona hela anachanganyikiwa mpaka jicho mpaka miguu anachungulia vizuri kuona ana shilingi ngapi.
When she see money, if the legs, Can be spread and then see how much somebody has.
Mungu akasema ananipenda sana,
She said she loves me so much,
lakini roho ya kupenda pesa lazima itoke.
but she needs to be removed to the spirit of loving money.
Mungu anaposema roho ya kupenda pesa, haimaanishi kwamba usipende hela, lakini Mungu hataki upende hela haramu.
When God says the spirit of loving money, it doesn't have to love money. But he doesn't want you to go through money which is not right.
Unga mkono wako namna.
Wave your hand like this.
Ndio mwenzako ulimwengu wa roho.
Tell your friend the spiritual world.
Mwambie ulimwengu wa roho.
The spiritual world.
Na wengine na wengine na wengine na wengine.
And others and others and others.
Ingekuwa inawezekana ningesimama nikwambia wewe Mungu amesema 1 2 3. Ndivyo mnavyovipenda, lakini mimi kwa sababu mengine mazuri, mengine mazuri, mengine mabaya.
I know you like somebody say this and this. Because some of them are
Mungu akaniambia unamwona huyu?
and say, you see this person?
Huyu ni chombo changu, nataka nimtumie sana.
This is my instrument. I want to use him or her.
Lakini ana mashaka na wasiwasi.
But he still have fear.
Anaishi kwa mashaka.
He doesn't live confidently.
Lakini Mungu anamtambua kwamba ni mtu wangu, ila ni mashaka.
But God knows that he is mine, but he has some fear.
Mungu hawekezi kwa mtu asiye na msimamo. Mungu anahitaji mtu mwenye msimamo.
God wants people who are standing themselves, who believe in themselves.
Mungu hawezi kuwekeza kitu chake afu kesho ukamwacha ukaenda kwa mganga wa kienyeji.
God never invests in you if you can leave him.
Punga tena mkono wako.
Wave your hand again like this.
Tell your neighbor spiritual life.
Mwambie rafiki yako.
Tell again your neighbor spiritual life.
Mwambie tena ulimwengu wa roho. There's one saying says,
Anakuzumu.
he can zoom you.
Sawa? Sasa Mungu ni zaidi ya darubini.
God is more than a tabernacle.
Ana uwezo wa kuangalia mbali.
He can see far away.
Na ndio maana alikuwepo mama hapa kabla ya kuhama, sijajua alienda wapi, aliacha kuja kanisani.
There was one woman here before.
Nilimuita akamwambia Mungu ameniambia
And I called her and said, God told me,
wewe ni Yuda.
you are the, I can see the spirit of Judah in you.
Nikamwambia naiona roho ya Yuda. Akainamisha kichwa akalia, mchungaji, nikuache wewe niende kwa?
And she cried and said, Pastor,
Kaambia wewe acha mbwembwe wewe, ninawajua, acha kulialia.
why should I leave you? And I said, stop lying, stop crying.
Mungu ameshakuona kwamba roho ya Yuda inatembea na wewe.
God saw you already.
Uishinde hiyo.
You need to overcome it.
Yaani siwezi, hapa ndo mwisho kabisa.
I cannot.
Yaani mimi ndo kanisa langu la mwisho, nimezunguka sana.
This is my last church. I've been going through a lot of churches.
Nikamwacha.
And I left her.
Haikupita miezi mitano sita.
Only 3 of 6 months ago,
Simuoni, nikimpigia simu apokee, nikajua ile ile roho niliyomwambia. Alafu nikamtumia message nikasema, nikamtumia andiko nikamwambia na Yuda akamsaliti Yesu.
I didn't see her, and then I sent a message and said, and Judah betrayed Jesus.
Alivyoiona ikamchoma moyo, akamwambia mwenzake, mchungaji kanitumia message mbaya sana.
And then she said, but Pastor has sent me a very, very strong message.
Lakini akamwambia, lakini mama fulani, unajua wachungaji hata kama yule ni baba yetu, lakini inawezekana mwenyewe anaweza akawa na mashetani fulani yanayomuonyesha
They said, you know, even a pastor may have some devils who shows a lot of things happens.
ulimwengu wa roho.
Spiritual world.
Mwambie tena mwenzako ulimwengu wa roho.
Tell your neighbor.
Ni TV ile nimeliona, natamani leo hata nikimaliza ibada jioni nirudi usiku niombe ili Mungu alilete tena.
I wish that when I finish this service, God can bring that TV again tonight.
Punga mkono wako namna.
Wave your hand again like this.
Kuna watu Mungu anawapenda,
There are some people that God loves them.
mnazuiliwa na shughuli nyingi.
You are being limited by the activities that you have.
Shughuli za kimaisha zimekuzinga mpaka Mungu hana nafasi.
A lot of activities, and God has no space in you.
Lakini upande huu pia kuna mtu nikamwona upande huu.
By this side also I saw somebody.
Mungu akaniambia huyu naye ni mtumishi, lakini tatizo anapenda kufanyaje? Fanyaje? Kula.
And God said, this person is my servant, but he loves eating.
Rafiki yangu, ukipenda sana kula,
If you love eating,
ufunge haufungi,
you don't even fast.
kutoka ni ngumu. Mungu, yani nilikuwa naona ni TV, nakwambia ukweli, mimi nimeamka saa 3 na kurupuka pa. Yaani ninashtuka kwenye ile TV afu naangalia iko wapi TV? Ah, kumbe niko nyumbani. Ah, niko nyumbani sawa.
I woke up at 9 after the TV, and I was thinking,
Nikaanza kuwaza. Wanasema huyu ananipenda ila kula kuna tumbo.
so this person loves me, but
Ujue tumbo ni jambo la kiroho.
you know,
Tumbo linaweza likakufanya ukamkosea Mungu.
Make you make mistake to God.
Sema amen.
Amen.
Wangapi ambao walau wamefunga siku moja kati ya siku 5? Nyosha mkono.
How many have fasted at least one day?
Umefunga hata moja tu, nyosha mkono.
Between 5 days, how many have fasted at least once?
Yaani umefunga walau moja, umefunga zote, lakini umesha okay, tuseme hivi, toka mwaka uanze wangapi umeshafunga? Nyosha mkono.
Since the year started, how many have fasted? Wave your hand.
Matumbo yanawasumbua.
The stomach.
Alafu hapa kunakuja mchungaji, nina matatizo. Matatizo yanaishaje hutaki kufunga?
And then you come to me and my pastor have a problem. How can the problem go away if you don't fast?
Kuna watu wengine matatizo yataondoka
kwa kuombewa. Nataka nikwambie.
There's some people your problem will never go away for praying.
Wengine Mungu ameyaseti tu yakae ili ujifunze Mungu akiwa anakupenda atakuachilia matatizo ili uingie kwenye njia yake.
If God loves you, will release the problem so you can really know Him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini nataka nizungumze na wanaopiga vyombo kwa sababu yani hao nitasema wazi na wanaosimama madhabahuni kwa sababu Mungu ameniambia hilo.
I want to talk about those people with music instruments and those people come here at the altar.
Na ninyi TV ya kiroho haijawapita.
And also the television came to me about you guys.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu awasaidie sana.
May the Lord help you.
Yesu awasaidie sana.
May Jesus help you.
Sababu picha niliyoona sio na hii si mara ya kwanza, karibia mara mbili.
And this is my second time now.
Naona tuko madhabahuni inatokea vita.
And I saw the altar there was a war.
Mimi nimesimama huku, huku nyuma simama. Anayejitahidi mara karibia mara tatu kwenye ulimwengu, anayejitahidi ni Gideoni tu.
Someone who always fights is Gideon.
Naona Gideon anashika, yani vita inakuwa sisi tunapiga maombi, majamaa wanakuja kutushambulia.
I saw a praying and the devil comes.
Baraka anaacha ngoma huyo.
Baraka leave the drums and leave.
Kevi anaacha kinanda huyo.
Kevin leave the piano.
Francis huyo ndio usiseme, Sera anaacha hata kamera. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho, Sera.
I see the spiritual world, Celestine run away.
Unanisikia sasa?
You understand, Celestine?
Unanisikia?
You understand?
Ndio maana ile Ijumaa mtu mmoja akasema aliona maono
And that's one Friday somebody said he saw the vision
kwamba kuna watu wamenikamata mabouncer,
that there was so many people fighting with me,
wananitesa,
try to betray me.
wananiambia chukua hivi vitu tukuzamishe kwenye maji.
They said, take these things or we can dwell you in the water.
Lakini nikakataa kuchukua kitu.
And I said, no, I can't take this.
Lakini anasema washirika wote mmeniangalia, yani ni kama show fulani mmeniangalia.
And they said all the believers were just looking at me like a TV.
Hakuna wa kunisaidia.
Nobody was helping me.
Hey. Ila anasema nilishinda, nilizama kwenye maji nikaibuka, akaniona mawinguni, baadaye akaniona nimekaa mwamba wa Yesu, niko nimetulia.
But I said he overcome. They saw him dwelling in the water and then overcome it.
Sasa wapiga vyombo lazima na ninyi mumtafute Mungu kwa kiwango kinachotakiwa,
And those with the music instrument, you guys need to fight God in the same percent.
kwa sababu kupiga vyombo ni utumishi.
Because music instrument is also a ministry.
Sawa kile? Sawa bwana? Piga vyombo ni utumishi, tofauti na utaalamu ulionao ni utumishi.
It is a ministry.
Kwa sababu pepo likiachua kule kwenye ulimwengu wa roho, unaweza ukapigwa mshale ukashangaa tu, unatoka umebebwa tu, ujielewi. Unapelekwa huko unaenda kufa. Lazima ukae vizuri na Mungu.
Because you can be overtaken by the devil. You have to be spiritually ready.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand again like this.
Mwambie mwenzako ulimwengu wa roho. Mwambie ulimwengu wa roho.
The spiritual world. The spiritual world.
Lakini pamoja na kwa
Although we are here at church,
kuna watu wanaingia katikati yetu,
there are some people who come between us.
hawana kusudi la kumwabudu Bwana.
They have no purpose of worshiping God.
Wamekuja kudhoofisha kazi ya Mungu.
They come just destroy the work of God.
Wamekuja kuharibu kazi ya Mungu.
They have come to destroy the work of God.
Ndugu zangu sikiliza, wachawi wapo. Mwambie mwenzako wachawi wapo.
Let me tell you, witches are here.
Mwambie na hapa kanisani wapo.
Even here at church, they are here.
Nilikuwa namuomba Mungu, alikuwa hajawahi kufunua sura ila nimeziona.
I was praying and he never showed me some faces, but I saw them.
Alafu sasa mchawi yuko ajabu. Mchawi unakuta ni mama mzuri, yani anapendeza kabisa.
And
Lakini ni mchawi anaroga.
you see a witch who is a beautiful lady, but she's a witch.
Sasa nataka Watu, Yesu amekuja kukomboa watu wamfahamu yeye, watoke kwenye vifungo. Wewe unataka watu wasambaratike warudi kwenye giza.
Jesus came to save people and you want to destroy those people.
Nataka nikwambie kama Bwana aishi,
I want to tell you, as the Lord lives, you will never live.
hautaishi. Hautaishi.
You will never live.
Mchawi yeyote anayeingia katikati yetu ili kutudhoofisha hataishi hata kidogo.
Any witch who come between us so we can be destroyed, they will never live.
Tutambana pumzi kwa jina la Yesu.
We will squeeze you in Jesus' name.
Si maneno yangu, Kutoka 22:18.
It is not my word.
Usimwache mwanamke mchawi
Do not leave a woman who is a witch to live.
aishi. Mimi nakutahadharisha vizuri tu, kama unajijua ni mchawi
I'm just telling you, if you know you're a witch
au ulipewa au uliwekewa,
or you were given,
rafiki yangu, nifuate tu niambie.
my friend, just follow me and tell me.
Ipo siku na hapa mbele za Mungu, niko madhabahuni.
I swear, I'm here at the altar.
Ipo siku utaanza ibada, nitakwambia mama, wewe simama, rudi kwenu na uchawi wako.
I will tell you, my woman, go home, go with your witches.
Hiyo aibu sijajua utaiweka wapi.
I don't know where we take that shame from.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Nakwambia nishamwambia yuko mama kule, lakini yule alikuwa mjanja, alipoleta mizigo akuleta, kwa sababu wachawi ni watu wabaya sana. Mchawi akishajua umemgundua anaweza akaleta mizigo nusu nusu akabakiza, yaani ajimalizi mzima mzima.
They never bring you all the witches. They make half and half.
Hebu mtazame jirani yako, mwambie uko salama kweli?
Look at your neighbor and say, are you really safe?
Sije akawa ndiye huyo.
Maybe she's the one or he's the one.
Halafu ana tabia ukihubiri anasema, hey, sema baba utakufa.
And then when you say, hey, say, preach Lord, you will die.
Utakufa. Au watu wa Mungu mnasemaje? Sema tu kweli, mchawi ni mtu mzuri.
How do you say?
Hawa ndio wanaotutabisha hawa ndio wanaofanya mambo yawe magumu.
These are the ones who give us trouble. They're the ones who make things hard.
Hawa ndio wanaovunja ndoa za watu.
They're the ones who destroy people's marriage.
Hawa ndio wanaokwamisha biashara.
They're the ones who destroy businesses.
Hawa ndio wanaoleta migogoro.
That's why we bring conflict.
Kwa neema ya Mungu nataka niwaambie wakatafute kanisa la mchawi.
By the grace of God, they need to find another church. We will squeeze them in Jesus' name.
Tutawabana pumzi kwa jina la Yesu. Na mimi nimeshaanza maombi ya siri. Nina maombi yangu ya siri, my friend.
And I have a sacred prayer.
Mimi namwambia Mungu, nikishaona ni fulani ninaanza kushughulika na wewe mapema.
I tell God, if I see about me,
Kabla ya kulimaliza kanisa na kunimaliza mimi, unakufa wewe kwanza.
before you fix the church and me, you have to die first.
Sema kwa damu ya Yesu tutamshinda adui, tunamshinda shetani, kwa maana imeandikwa, hatimaye wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Take the blood of Jesus. We will overcome the devil. We overcome the devil because it's written. And then they overcome him by the blood of Jesus.
Nasi Bwana tunawashinda washirikina, tunawashinda wachawi, tunawashinda wafuga majini, wapunga pepo kwa jina la Yesu.
And with us, the Lord, we overcome them. All the witches, we overcome them. We overcome them. All those in Jesus' name.
Yesu akusaidie.
May the Lord help you.
Yesu akusaidie.
May Jesus help you.
Yesu akusaidie.
May Jesus help you.
Kwa hiyo nataka nimalize kwa kusema, kwa sababu ni somo pana tena nalo Ijumaa, ulimwengu wa roho ni dhahiri.
I want to finish. The spiritual world is real.
Kile unachoona usikidharau.
Whatever you see, don't let it take for granted.
Sema amina tena.
Say amen.
Wangapi mna amani na hiyo?
I'm going to have a peace on this.
Yesu akubariki.
May the Lord bless you.
Jumaa tutaendelea na somo letu,
On Friday, we'll continue with our lesson.
na Jumapili tutashughulika na matatizo yaliyoanzia, kwa sababu kuna matatizo yanayoanzia kwenye ndoto. Watu walipoota mpaka leo ni matatizo. Yaani alivyoota mpaka leo ni matatizo na mwanadamu. Kwa hiyo Jumapili, Jumaa na Jumapili tutakuwa tunajifunza hilo somo na tutashughulika na matatizo yaliyoanzia kwenye ndoto.
From Friday and Sunday, we're going to work on the dreams. There are some people who have been dreaming. Ever since you dreamed, you have been having a lot of problems until today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini pia nitaombea wale, kwa sababu kuna watu mnaota ila mkumbuki. Kundi la kwanza. Lakini kuna watu hamuoti kabisa. Ukiona uoti kabisa ni matatizo.
There are some people who dream, but they don't remember what they dream. And there's people who doesn't dream at all.
Maana yake wamekuzimisha kiroho, yani wewe hauko hai kiroho.
That means you are not alive in spiritual world.
Wangapi mkiota mnasahau?
How many who dreams and forgets?
Ni wengi, hiyo mimi nalijua.
So many people.
Unaota ndoto, unajaribu kuivuta, inagoma.
You try to dream and then you don't remember.
Wangapi amuoti kabisa?
How many doesn't dream at all?
Unasema mimi hata miezi mitatu inapita bila kuota.
And they say even 3 months pass without dreaming.
Wangapi?
How many?
Wangapi usiku wa leo umeota?
How many dreams?
Usiku wa leo umeota?
Did you dream last night?
Haya. Usiku leo Abdalla umeota?
Did you dream last night?
Umesahau? Haya. Nani?
How many dreamed and remember the dream?
Hebu nyosha mkono wako.
Wave your hand.
Nataka nitoe tafsiri haraka haraka afu
I want to translate.
hakuna mic nyingine?
Don't you have another mic?
Ile iko wapi? Eh? Haina betri? Eh? Sasa au unasikia? Kaitwini hiyo ili mtafsiri asimame hapo, alafu ndio tuitumie. Between hii vizuri. Au hiyo unaweza kaongea. Kwa mambo ya msingi nayo kufundisha huu ndio ushindi wetu.
These are very important things. This is our wisdom to overcome.
Na utaanza kuijua sauti ya Mungu namna inavyozungumza.
And you will start hearing the voice of God, how God talks.
Haya, naomba set hiyo mic. Pastor Gideon njoo. Translator, unaweza ukaenda pale kwa sababu mic zinasumbua. Ehe, mwalimu. Hapo hapo ukiwa umekaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi jana usiku nimeota nilikuwa darasani. Sasa nikaruhusu wanafunzi wangu waende mapumziko. Sasa Hapana, nilikuwa nikiwa kule shuleni.
Ukiwa kanisani?
Nilikuwa darasani ofisini.
Darasani. Okay.
Baada ya kutoka darasani kuwaruhusu wanafunzi waende mapumziko. Sasa wakati natoka nje nikawafunzi wapo wanacheza nje.
Waka?
Wapo wanacheza muziki nje.
Wanafunzi.
Wapo wanacheza muziki. Sasa nikatoka darasani nikachukia. Nikawa kwa muda mrefu. Sasa akatokea mwanafunzi mmoja, sitamtaja jina, lakini mwanafunzi wangu.
Anasali?
Hapana.
Okay.
Akawa anacheza anakata kiuno, anakata kiuno. Sasa baada ya kumuona nikamkemea. Baada ya hapo nikaona akaacha kucheza. Alikuwa anacheza yani katika hali ya kucheza yani kufurahisha, lakini anakata kiuno sana. Sasa mimi hiyo hali nikachukia. Nikarudi ndani, nikarudi ofisini, nikaenda kuchukua fimbo. Nilivyotoka darasani, nilivyotoka ofisini kurudi kule kuangalia alipokuwa anacheza nikakuta ametoweka.
Ulielewa nini? Ulielewa nini? Ni ujumbe. Unajua nimesema Mungu anakuonyesha kitu kulingana na mazingira uliopo. Sema amen.
Amen.
Mungu anakuonyesha wewe umeelewa nini?
What did you understand?
Nimeona Mungu kazi anayonipa ya kujaribu kukemea vitendo viovu vya wanafunzi na kuendelea kusimama ili kuwapitisha katika njia ya kweli.
Kabisa kwamba usiishie tu kufundisha. Tunasema dunia na nini? Elimu nini? Elimu dunia, si ndio hivyo? Ila wafundishe na elimu ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu wana mashetani ndani yao, ndio maana wanafanya hivyo vitendo viovu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Niliota nilikuwa niko katika nyumba kubwa. Lakini aliyoko ndani ni mwanaume wangu wa kwanza wa zamani sana. Alikuwa akipewa dawa kwa matatizo aliyokuwa nayo. Wakati anakabidhiwa dawa, nikatakiwa mimi niitwe. Nikaitwa. Nilipoingia nikaona dawa aliyokuwa akifungiwa kwenye bahasha iliandikwa sentensi usiri.
Usiri.
Usiri. Na maneno mengine yakawa yanaendelea, lakini sentensi ya kwanza ilikuwa imeandikwa usiri. Na yule kijana alitoka pale akiwa amekasirika na huzuni. Kwa wakati yuko mbele yangu anatembea, nikasema ngoja nimuwahi nimuulize ana shida gani. Kabla sijamfikia akawa ameshaondoka. Nikasema ngoja nimpigie simu nimuulize. Wakati nataka kuchukua simu nikawa nimeamka.
Na una mawasiliano naye? Una mawasiliano?
Mawasiliano machache mno.
Chache. Hiyo ni siri ya kwako, nitakwambia kwa muda wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu anyway, hiyo tuiache tuendelee. Mwingine?
Asifiwe.
Amen.
Amina. Mimi jana usiku niliota nikiwa ninaimba sana mpaka sauti ikawa imenipauka. Ila kwa baadaye nikaja kushtuka nikaona watu wamesimama mbele yangu wakawa wananitishia kwamba kwa nini wewe unaimba wakati tushakwambia usio unaimba nyimbo za Mungu. Unataka niimbe nyimbo za kidunia.
Okay. Ulishawahi kuwa mwimbaji?
Ndio karama yangu.
Ndio karama yako.
Ndio.
Ulishaimba Bongo Flava?
Hapana.
Za Mungu naimba?
Ndio.
Hebu imba wimbo mmoja hapo tusikie.
Ila sijawahi kuzirekodi.
Yaani wewe imba hata pambio. Imba pambio lolote linalojulikana kwa watu. Nisikie unavyoimba. Ili nije nikwambie kitu ambacho unamaanisha.
Wewe ni Mungu.
Zamani.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki, sema amen.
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 Hiyo iko wazi kwamba shetani hataki umtumikie Mungu kwa karama ulio nayo. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani hataki umtumikie Mungu kwa karama ulio nayo, anakutishia.
Ulio nayo.
Lakini simama, mtumikie Mungu, mwimbie Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jana usiku nimeota nani ndoto mbili. Ndoto ya kwanza nimeota nipo mjamzito, jirani yangu, yaani chumba changu kinachofuata, ameniletea chapati, chapati za maji. Analazimisha ile chapati ni ile. Ile chapati kweli niliila.
Ulikula?
Ile chapati niliila ya maji. Njozi ya pili nimeota kuna safari naenda, lakini nauli shilingi 500 niliyokuwepo nayo haikuwa haitoshi sababu kuna kuelekea. Najikuta naokota hela shilingi 100 100 zimechakaa. Yaani zile 100 mpaka zimefika 500. Ndio nimeota hivi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nishakwambia ukiota mtu anakupa ndoto mbaya. Halo?
Amen.
Pepo kameshaingia tayari. Wewe muda ambao hujaja kanisani. Yaani hapo ni yaani hiyo ni ishara ya shetani imeshaingia. Wachawi wamefanikisha kuwekeza vitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unarudishwa kule, unarudishwa, yani unapona lakini unarudishwa kwenye maisha ya kale. Ndio maana unaota unaokota zile senti za zamani. Unaokota senti zilizochakachakaa. Shetani anakurudisha.
The devil take me back.
Ila utafunguliwa kwa jina la Yesu.
But you be free in Jesus' name.
Tupate wengine wawili watatu tumalize.
Three more.
Amen.
Mimi nimeota jana usiku, nilikuwa nimeenda sehemu yenye sherehe. Ila nikamwona msanii mkubwa Diamond. Lakini sasa katika yale mazingira ambayo nilimuona, nimemuona ni kama ana maisha magumu. Hapo akawa wakati wa kugawa chakula, mimi nika hawajanigaia kile chakula, wamenipita kabisa. Nikasema mbona mjanipa? Hawajanifuatilia.
Okay. Okay, labda nikuulize, usijali nikuulize.
Let me ask you.
Unasikilizaga nyimbo za Diamond?
Do you listen to Diamond song?
Sio sana, sio sana.
Ila unasikiliza.
Sikiliza, lakini sio sana.
Na unazo kwenye simu?
Kwenye simu yangu ipo moja.
Do you have them in your phone?
Unayo hapo simu?
Do you have?
Ukirudi futa haraka, kwa sababu Mungu anakutahadharisha kwamba sababu huyu jamaa aliyemsema ni mtu anayeonekana na hela, si ndio hivyo?
Yes.
Lakini kumbe nyuma wenzao kusikiliza nyimbo zake. Nielewa hapo? Hello? Ndio maana wakakupita, kwa sababu wewe ukishaokoka mambo ya taarabu, mambo ya bongo flava, mambo achana nayo. Kuangalia picha za ngono haitakiwi. Umehama huko. Ndio maana unaona upo nao, sababu maana unasikiliza nyimbo zako unafuatilia. Lakini wewe unapitwa kwa sababu wewe sio mwenzao, japokuwa unajiingiza uwe kama wao. Umenipata vizuri? Mungu anakupenda. Futa hii, futa Diamond, futa Mario, sijui Mario. Na Mario nadhani wako unamsikiliza. Sikiliza Mario. Futa Zuchu. Futa wote, Harmonize futa. Futa Alikiba, futa. Weka nyimbo za Mungu aliye hai.
Put the song from God himself.
Na wewe ambao una nyimbo za dunia ufute.
You can crash them out.
Huyu ni mkweli, lakini kuna watu mpaka kwa wanasikiliza kwenye crash ni nyimbo tu. Wewe hujaelewa, na nitakuja nikufundishe kila wimbo na roho nyuma yake.
Every song has a spirit in it.
Unaelewa vizuri? Kila wimbo na roho nyuma.
Every song has a spirit in it.
Sasa kwa mfano mtu anaimba wimbo anasema nataka kulewa lewa, nataka kulewa lewa. Sasa una maana gani? Au wewe binti hujaolewa, tunakuta huko bizo umeweka hapo unasikiza hajatulia tulia, demu ni mapepe. Mapepe, mapepe, utakuwa mapepe wewe mpaka unakufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ametuma ujumbe, futa jamani wapendwa, msisikilize hizo nyimbo. Najua kuna watu wanasikiliza. Nakwambia ni dhambi kama dhambi nyingine kusikiliza Bongo Flava.
It is a sin like other sin to listen to those songs.
Ukiokoka futa kila kitu.
Once you get saved, you crush all those songs from the wall.
Hii nyimbo zote ambazo za Bongo Flava Hapo sababu tulikuwa na daftari. Tulikuwa tukiandikiana shule sekondari. Naimba nyimbo zote za kina Professor J, za wakina nani sijui, zote nilikuwa nazijua ziko hapo, za kina MB Dogg zote, wakina Matonya ziko hapa, wakina Feruzi. Tulikuwa mnatoroka mnaenda maporini, mnachana, mnavua nguo, mnaanza kuimba mpaka jasho linawatoka. Shetani alikuwa anatutumikisha. Unaimba, mnashindana, nani mkali, unaimba verse zote. Lakini siku niliyookoka, nilikuwa kipindi hicho tunatumia CD nyumbani. Nilikuwa na CD za kutosha, naenda naweka nyimbo hata 100 ngapi, nilitupa zote, nilichoma zote. Kwa hiyo kama umeokoka, futa nyimbo. Usisikilize vidole juu, usisikilize wakina Aisha Mashauzi, usisikilize wakina sijui Mzee Juma sijui nani. Acha. Unaelewa? Pungiana mkono namna hiyo.
Wave your hand like this.
Alafu kuna watu kabisa humu wanazo, humu nyimbo wanazo.
And we have people who have those songs.
Wanazo, najua mnazo.
We know you have them.
Shetani hawezi kukuacha wakati unamkaribisha.
The devil cannot leave you if you are welcoming him.
Kwa sababu nao wasikiliza wameitoa hiyo nyimbo kwa nguvu ya mashetani usiku.
Because those songs have the power of devil.
Okay, mwingine.
Another person.
Umeelewa hapo? Umeelewa?
Naitwa Edina,
Tokea wapi?
nimetokea kwa mbili.
Right, karibu sana Edina.
Asante. Leo saa 9 nimeota ndoto kwamba kuna njia ambayo inapita kila siku asubuhi naenda kazini, kuna daraja na maji, chini kuna maji. Lakini nimemshikilia mwanangu mdogo. Naendelea kutembea, yule mtoto akateleza akaingia kwenye maji. Kidogo nikamuokoa. Njia ikabidi kuwa mtelezi. Nikatembea nikavua viatu, nikavuka. Nataka kutembea mbele zaidi, nikatafuta usafiri niendelee na safari, ikatokea mlima mkubwa. Hapo ndo nikatoa viatu, nikashtuka usingizini.
Natakiwa ombe sana roho za vizuizi.
You need to pray a lot.
Majaribu na vizuizi viko mbele yako.
Temptations and hindrances are forward.
You have to pray.
You have to pray.
If possible, fast.
Ikiwezekana funga.
Fast and pray.
Funga na kuomba.
Batilisha, kataa hiyo roho ya kukwamisha.
Rebuke.
Mlima maana yake ni kizuizi. Sema amina.
The mountains means destruction.
Bwana asifiwe. Ukiota mlima ukuta unataka kupita, lakini ukuta ni kizuizi. Adui anataka kuzuia wewe na uzao wako.
The devil
Lazima uchukue hatua ya kuomba. Nitakuombea, lakini na wewe unatakiwa uchukue hatua uombe.
take a step to pray.
Ukiomba haitatokea, ila usipoomba inatokea. Sawa Elina?
Amen.
Haya. Mwingine hapo watatu tunaingia kidogo kwenye maombi na waombea na Mungu anawabariki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi njozi ya leo nilikuwa naongea na Freemason moja kwa moja. Nilivyokuwa naongea na Freemason, nafikiri mtumishi niliwahi kukuambia kwamba kuna pesa nilikuwa nazo ambazo nilikuwa nazitoa katika njia mbadala.
Zile ambazo ulisema ulirudi ukakuta hamna, zilizokuwa nyumbani.
Oh, yeah. Manake zile hela nilikuwa nachanga na hela ambazo ni halali. Sasa naambiwa usiku kwamba zile fedha hatuwezi kukurudishia. Lakini upande wa mkono wa kulia nikasikia sauti inaniambia kwamba pesa halali lazima utarudishiwa siku ya Jumatatu jioni, ila pesa zao wao acha ziende moja kwa moja.
Pesa
Nikawa nimeshtuka na kushtuka moja.
za kwao zilikuwa shilingi ngapi kipindi kile zinapotea?
Za kwao ilikuwa ni pesa ndogo kama 85, ndio.
Za kwao hizo ndio
Hizo zilikuwa za kawaida nilikuwa naziweka.
ulikuwa unazitapika.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Aha.
Na pesa halali nilikuwa na kama 45 hivi.
Ah.
Sasa nilikuwa nimeziunga pamoja. Sasa ina maana ninasikia sauti mkono wa kulia, naambiwa pesa halali Jumatatu lazima zirudi siku husika.
Itarudi. Sasa hizo zikipatikana hizo uzilete kwanza ofisini. Sawa?
Haina shida.
Yaani zilete tu kwa sababu yaani zikipatikana wewe lete.
Sawa.
Ila sio kwamba unaniletea na nazichukua, hapana.
Zile 80, 85 ndizo zilikuwa zipo kwenye njia mbadala.
Sawa, lakini sasa mtu ogopa, mtu ameshachukua kitu chako. Unajua amekipeleka wapi? Ameenda kukifanyia nini?
Ina maana siwezi nikaelewa.
Sasa ndio maana nasema njoo tuombe, then utazitumia.
Haina shida.
Ila ukiziogopa unaziacha madhabahuni. Tuendelee. Mwingine huko ameisha huku. Haya, mpe watatu hapa, wanne.
Watatu tunamaliza. Muda wetu umetuacha kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi angalia. Niangalizie.
Mimi njozi niliyoota, niliota nikiwa nimelala, ila kwenye uvungu wa kitanda kuna chupa za mkojo ni nyingi sana.
Chupa?
Chupa za mkojo. Nikauliza hizi chupa ni za nini? Nikasikia kama sauti inaniambia ndani ya moyo wangu kwamba hizi chupa zitakapotolewa zikaisha zote, ndipo utakapofunguliwa na kuondolewa nuksi na mikosi na kila shida zinazokusumbua. Nikashtuka.
Chupa za mikojo. Bye. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafungaga Lecho?
Do you fast?
Lecho.
Mara ya mwisho kufunga ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 3 kipindi cha Kwaresma, na nilikuwa nafunga kila Jumatano na Ijumaa. Baada ya Kwaresma kuisha sijawahi kufunga tena.
Sasa nataka nikupe maelekezo na unisikilize.
I want to give you instructions and listen to me.
Sawa?
Okay?
Ndio.
Unatakiwa uingie kwenye maombi.
You go into prayer.
Unatakiwa ufunge siku 7.
You need to fast for 7 days.
Hizo siku 7 unajitakasa mbele za Mungu.
You need to repent for 7 days.
Unafanya utakaso.
Repentance.
Sawa?
Sawa. Ila na kingine, mimi kwa akili yangu nilitafasiri nikahisi kwamba kipindi nilichokuelezea matatizo yangu ofisini, kuna dawa nilizokuwa natumia ambazo nilipewa na shehe. Zile chupa mpaka sasa bado ninazo ndani.
Unazo?
Nimezifungia ndani ya kabati.
Aise. Sasa wewe unatembea na nyoka mfukoni, anakung'ata kung'ati.
Why do you work with a snake in your pockets?
Bwana asifiwe.
Amen.
Ila hapo tunapata funzo, kama unakuja kuombewa, kuna vitu ulipewa na waganga, hivyo vitu ukishaamua kuponea kwa Mungu, hivyo vitu vyote chukua, tupa. Kisha kwamba ukitupa utakufa, wewe vilete atavichoma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuendelea umeshika kitu cha shetani akakuacha, ana uhalali wa kuingia kwako. Sasa ndo ukitoka chupa ziko ngapi?
Chupa ziko 3, kuna dawa ya kufusha, kuna ya kunywa na kuna ya kupaka.
Kufusha ni nini?
Yaani dawa zile za kuchoma nilizokuwa naelekezwa kwamba nikichoma jini litaondoka.
Okay. Sawa. Jini litaondoka. Iliondoka sasa?
Hapana, na siku moja lilitokea likaniambia kwamba sitaweza kuondoka kwako kamwe.
Ilikutokea ana kwa ana, nakumbuka ana kwa ana.
Halikunitokea ana kwa ana, ilikuwa linanitokea kwa njozi, ila ni mara moja tu liliwahi kutokea live usiku.
Kwa njozi. Likaje?
Halikunisemesha, lakini niliona ni mtu mrefu niliyekuwa namuota siku zote akiwa amesimama, na mimi nilikuwa bafuni, ilikuwa ni saa 7 usiku. Nilikaa kimya, sikuweza kupiga kelele. Baadaye yule mtu akarudi chini ghafla, akawa paka mweupe. Nikaacha yule paka akatoka alivyotangulia, mimi nikafuata nyuma, nikaingia ndani kwangu.
Mauzauza.
Yes.
Maloroso. Sasa ukitoka hapa hizo chupa katupe, sawa? Kisha tupa, alafu kuanzia kesho Jumatatu funga siku 7.
Sawa.
Jumapili ukija kanisani una siku 7, mwambie Mungu nitakase, nioshe. Na yani ina maana Mungu ameshataka kukuponya, lakini kuna vitu vya shetani vinamzuia asikuponye. Bwana asifiwe.
Mtumishi, lakini kuna kikwazo kidogo.
Sasa hicho utaniambia baadaye.
Hicho kikwazo.
Utaniambia baadaye, usikiseme. Kiache. Haya. Twende kwa mwingine.
Another person.
Mwingine alinyosha mkono, alinyosha mkono. Haya, njoo kwa Spora.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliota unampigisha mazoezi mwalimu hapa.
Nani mwalimu?
Huyu hapa. Ulikuwa hapo madhabahuni, ukikimbia kwenda hivi naye anakufuata. Akikimbia kurudi hivi na unamfuata hivyo, lakini unaonekana kama wewe ndio ulikuwa unampigisha mazoezi.
Okay. Mwalimu umefunga? Umefunga siku zote tano? Tano. Sawa.
Amen.
Hivyo ni vitu ambavyo Mungu anazungumza. Nampigisha mazoezi, namtrain, namfundisha. Simama kwa miguu yako, twende tumalize.
Stand up.
Wangapi mmefurahia ujumbe?
How many we are happy with this service today?
Tusimame, tusimame.
Just stand up.
Yesu. Kwa juu sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya Jumapili ya mwezi wa kwanza, Jumapili ya kwanza Baba za mwaka huu nitazishuhudia, nitakuabudu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Jesus, thank you for this Sunday. I pray in January, the first Sunday, God, I will in the name of Jesus.
Na ninatamka mwanzoni mwa mwaka huu ukawe baraka, ukawe heri, ukanipe nguvu kwenye ulimwengu wa roho, nikawashinde wote kwenye ulimwengu wa roho, familia yangu, juu ya maisha yangu, kila sehemu, neema yako ikazidishwe kwa jina la Yesu.
And I in the beginning of this year will be a blessing, will be good. Give me power spiritual. I can overcome who follow me spiritually in my family, in my life, everywhere. Your grace will be in the name of Jesus.
Yesu. Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yesu. Kwa dakika moja tu, moja tu, mwambie Bwana, sasa naomba Yesu unipe ushindi kwenye ulimwengu wa roho.
1 minute. Let's pray.
Kila ninapoota napambana, Bwana nishinde, niwashinde watesi, niyashinde mashetani, niyashinde majoka, niyashinde hayo yanayonifuatilia kwa mamlaka ya jina. Tamka kwa jina la Yesu aliye hai, omba kwa damu ya Yesu, ribashakata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunamshinda huyo adui kwenye ulimwengu wa roho. Natamka kwa damu ya Yesu, sisi ni washindi kwa jina la Yesu. Mama ni mshindi, baba ni mshindi, wewe dada ni mshindi, kaka ni mshindi. Natamka ushindi juu yako, ushindi kila mahali, ushindi kila sehemu, ushindi kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa. Tamka ushindi kwa jina la Yesu. Shinda, shinda kwenye ulimwengu wa roho. Tamka ushindi kwenye ulimwengu wa roho. Ukishashinda kwenye ulimwengu wa roho, utashinda kwenye ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, funika macho.
Lift your hand up.
Baba Mfalme, asante kwa ajili ya kundi lako katika jina la Yesu.
Father, thank you for this group.
Asante kwa ajili ya watu wako ambao wamehudhuria siku ya leo.
Thank you for your people who have been here today.
Asante kwa ajili ya neema yako na baraka yako.
Thank you for grace and the blessing.
Ninaombea kila mmoja Bwana aliyeko mahali hapa.
I pray for everybody who is here.
Ninaomba Yesu kampe kibali wa mwanzo mpya.
I pray that you give him
Niliomba nikasema kila asiye na kazi ukampe kazi, asiye na mtaji ukampe mtaji.
I pray and say, whoever doesn't have a job, you give him a job. Who doesn't have a
Biashara inayokwama Bwana ikakwamuliwe
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
in the name of Jesus, I release your blood.
Naachilia damu yako, naachilia uwezo wako, naachilia nguvu zako, naachilia mamlaka yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I release your power. I release your authority. I release your authority. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kila mashetani Bwana yanayotembea kwenye ulimwengu wa roho, kila majini yanayofuata watu kwenye ulimwengu wa roho, kila majini yanayofuata watu kwenye ulimwengu wa roho, kila majini mahaba, kila majini, majini ya bahari, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu.
Every demonic spirit which works in the spiritual world, every demon in the spiritual world, every demon in the spiritual world, every demon, every demon, every demon, in the name of Jesus, leave, leave, leave in Jesus' name.
Kila wanaolishwa vyakula vibaya kwenye ulimwengu wa roho, kwa damu ya mwana kondoo, Yesu akufungue.
All those who are eating bad food in the spiritual world, in the name of Jesus, may Jesus release you.
Ninakuombea baraka.
I pray that Monday will be good, Tuesday will be good, Wednesday will be good, Thursday will be good, Friday will be good, Saturday will be good, Sunday will be good.
Jumatatu iwe njema, Jumanne iwe njema, Jumatano iwe njema, Alhamisi iwe njema, Ijumaa iwe njema, Jumamosi iwe njema, Jumapili iwe njema, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, in the January will be good.
Mwezi wa kwanza ukauone wema wa Mungu, usikwame, usikutane na matatizo.
You never have a problem.
Bwana akupe njia iliyonyooka kwa jina la Yesu.
May God have in the name of Jesus.
Kama ni mfanyabiashara, usikose wateja.
Even a business, may you have customers.
Bwana akuepushe na kila mipango miovu ya yule muovu, ya yule adui.
May you all the devil.
Pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea ulinzi, pokea ulinzi, pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Receive grace, receive grace, receive grace, receive blessing, receive protection, receive power. In the name of Jesus. Say amen.
Mungu akubariki. Tunaomba tukae kwa dakika moja tu, nije niwekeni Yesu. Furaha, furaha, furaha ya Yesu. Furaha ya Yesu. Furaha ya Bwana. Furaha ya Yesu. Furaha, furaha. Upendo ni upendo, upendo wa Baba. Upendo, upendo, upendo wa Baba.